Tuna kongamano la kwanza la kimataifa la Kiswahili linalofanyika jijini Havana nchini Kuba. Sasa katika tamasha hili washiriki hao wanajigharamia wenyewe. Wanajigharamia wenyewe kwa nauli, kwa chakula, kwa malazi na shughuli nyingine. Na mwitikio ni mkubwa sana sana. Baada ya kufikisha idadi ya 600 tukasema sasa inatosha. Hebu tufunge hapa, kwa sababu ndio uwezo wa ukumbi ambao tumeupata kule. Lakini maombi yalikuwa zaidi ya 1500 na watu walikuwa wanaomba kupitia website ambayo tulikuwa tumeiandaa. Kwa nini tunakwenda Cuba? Hili ni swali ambalo tumeulizwa sana. Kwa muda mrefu jitihada zetu za kutaka kukikuza Kiswahili nje ya Tanzania zilikuwa hazizai matunda. Tulikazana, tuliweka juhudi sana kufanya vijitabu vile vya kufundisha wageni Kiswahili kwenda Kiingereza na Kiingereza kwenda Kiswahili, tukiamini kwamba dunia nzima inaongea Kiingereza. Watafiti wamefanya utafiti wao, wamesema tunakosea hapo. Kuna nchi na kuna watu ambao hawaongei Kiingereza kabisa, na kuna wengine hata hawataki kukiona. Ukiongea kwa Kiingereza unawakimbiza. Kwa hiyo sasa mkakati wetu wa kubidhaisha Kiswahili, tunakuja Kiswahili kwa lugha yako. Kiswahili kwa lugha yako. Kiswahili kwa Kiingereza, Kiswahili kwa Kifaransa, Kiswahili kwa Kichina, Kiswahili kwa Kireno. Kwa hiyo kwa sasa tunakwenda Kiswahili kwa Kispaniola. Kiswahili kwa Kispaniola. Ndio maana tumechagua Havana, kwa sababu wale wanaongea Kispaniola. Kwa sasa tunakwenda na kufungamanisha, tunaanza mwaka huu Kiswahili na Kispaniola. Miaka mingine tutaongeza lugha nyingine, Kireno, Kijerumani, Kichina, tutafanya ili kuhakikisha kwamba tunakisambaza Kiswahili kwa muktadha huo.